Na wadau wa sekta ya usalama na amani katika kaunti ya Isiolo wameanzisha kituo kitakachoshughulikia visa vya ghasia na tishio kwa usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Kwa mujibu wa afisa mkuu wa Peace Abdia Mohamud, kituo hicho kimeanzishwa wakati unaofaa huku nchi hii ikielekea kwenye uchaguzi mkuu.
Ni senta ambayo tunaona itaweza kuhusika pakubwa wakati wa uchaguzi na hata wakati huu sasa ambayo uchaguzi haujafika, labda uchaguzi wenyewe, siku ya uchaguzi haujafika, na vile vile hiyo siku ya uchaguzi na pia baada ya uchaguzi.
Nambari isiyotozwa ada tayari imetolewa kuwasaidia wakazi kuripoti visa vya ghasia ili viweze kudhibitiwa mapema. Kamishna wa kaunti ya Isiolo Geoffrey Omondi, ambaye alianzisha msafara wa matembezi ya amani kutoka uwanja wa Isiolo hadi uwanja wa maafisa wa polisi ambako walifungua kituo hicho, alisema kuripotiwa kwa visa hivyo mapema ni mbinu bora ya kuzuia ghasia.
Isiolo imewekwa kama kaunti ambayo iko na high risk ya violence. Hiyo ndio vile mapping imefanywa. Sababu ya tabia yetu hapa Isiolo watu wanaweka mambo ya violence inakuwa juu, mambo ya ukabila, mambo ya clanism, unajua tu kabila hii hawataki kukaa na kabila ingine, klani hii inapinga klani ingine. Mtu akifanya makosa pande hii inajumuisha kama ni klani yote ama kabila yote, na hiyo ndio tunataka kupinga. So hata sisi tukiona wale watu wanapanga kuleta uchafuzi, kuna ile harufu utasikia. Ukisikia hiyo harufu piga report. Unapiga kwa hii namba 0800 721519.
Omondi alisema kaunti hiyo iliorodheshwa miongoni mwa kaunti ambazo ni vitovu vya ghasia na kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na wadau wote kuhimiza amani na usalama kuhakikisha hakuna ghasia zinazoshuhudiwa kipindi hiki cha kampeni na uchaguzi.
Wananchi, piga ukisikia tu harufu, kwa sababu hii ni early warning, early response. Ukiona ile dalili respond haraka.